Na bila shaka ni changamoto kwa Wakenya hiyo, iwapo mtaweza kufuta machozi ya mama huyo. Na katibu katika Wizara ya Uhamiaji na Huduma kwa Wakenya, Balozi Julius Bitok, amesema hakuna Mkenya atakayebaguliwa katika utoaji vitambulisho vya kidijitali. Bitok amesema hatua ya hivi majuzi ya kutohusisha kamati za usaili katika mchakato wa utoaji vitambulisho vya kitaifa ni dhihirisho la ushirikishi serikalini na katika kuhakikisha usalama wa usiri wa data. Bitok amesema wizara hiyo imekamilisha shughuli ya utathmini ili kukabiliana na vitisho vitakavyoibuka.
Safari ya mageuzi ya kidijitali humu nchini inaimarika huku kukiwa na mpito katika matumizi ya vitambulisho vya kidijitali almaarufu Maisha Card. Katibu wa Uhamiaji Balozi Julius Bitok amesema kitambulisho cha kidijitali kimeimarishwa kwa kuwekwa alama za usalama na kitaboresha utoaji huduma humu nchini.
This Maisha card is a smart card which carries the Maisha number. In your smart card, which is a third generation ID, it will carry your Maisha number. And then we also have the virtual version of it, which we are now calling Maisha Digital ID. Instead of carrying the physical card, you can carry your phone around and be able to enjoy services using your phone.
Bitok amehakikishia Wakenya kwamba hakuna yeyote atakayebaguliwa.
The government has already announced that we have removed vetting for identity documents, whether you want an ID, passport, there is no longer vetting for those very important documents. And that is in an effort to ensure that no Kenyan feels left out, no Kenyan is discriminated in as far as acquisition of these very important documents is concerned. And digital ID is not an exception.
There must be equality of access to services regardless to whether people have essentially got a digital ID or not. It is really important that human rights must be kept for all human beings.
Hata hivyo, mbinu hizi za kiteknolojia zimeibua wasiwasi kuhusu usalama wa data wakati huu ambapo visa vya uhalifu mitandaoni vimeongezeka.
In as far as the issue around Maisha number is concerned, as an office, we have offered advisory, and I can confirm that we have received the data protection impact assessment from the Ministry of Interior. We have also offered a training for, they have been very proactive in coming to us for training, and also in addition to that, we continue to do an audit. All these are part of making sure that we are securing the information that the data is and is in their custody.
Kwa sasa kuna huduma 16,750 zinazotolewa kidijitali kupitia mtandao wa eCitizen kukiwa na akaunti milioni 13. Huku Kenya ikizidi kukumbatia teknolojia, serikali inahakikishia umma ya kwamba mikakati thabiti imewekwa ili kuhakikisha data ya kibinafsi iliyo mikononi mwa serikali inasalia salama. Nancy Okware nikiripotia Darubini, Nairobi.